Haya, shukrani kwa wewe ulichukua time yako kwa ajili ya kutizama habari hii kupitia katika channel yetu pendwa kabisa ya Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe kwa kubonyeza maneno yenye maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, and then usisahau kubonyeza alama kengele ili kutana notification ili uwe mtu wa kwanza kutazama kila video inayowekwa hapa, lakini usisahau kushare na kulike. Sasa hii inamuhusu kiungo Ibrahim Ajibu. Inasemekana kwamba anategemewa kutua Simba baada ya TP Mazembe kushindwa baadhi ya vitu. Sasa iko hivi habari kamili. Klabu ya TP Mazembe imeachana na mpango wa kumsajili kiungo huyo wa Yanga Ibrahim Ajibu Migomba. Kulingana na taarifa iliyopatikana mapema leo, TP Mazembe imeushukuru sana uongozi wa Yanga kwa ushirikiano waliotoa tangu mchakato wa kumwania kiungo huyo ulipoanza. Hata hivyo, Mazembe haijaeleza sababu ya uamuzi wake wa kuachana na kumchukua kiungo huyo Ibrahim Ajibu kutokea Yanga. Suala la maslahi linatajwa kuwa moja ya sababu iliyokwamisha dili hilo la kumbeba kiungo huyo. Aidha, vyanzo vingine vinataarifu kuwa klabu ya Simba imeingilia kati na iko karibu kumsajili na kumrudisha Msimbazi kinara huyo wa kupika mabao msimu huu, licha ya uongozi wa Yanga kuwa katika mazungumzo naye ili asaini mkataba mpya tena. Ibrahim Ajibu amekuwa akihusishwa na kurejea Simba kwa muda mrefu sasa, na inasemekana alisaini mkataba wa awali na mabingwa hao wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Haya, anything can happen at any time. Usishangae kumwona Ibrahim Ajibu akikipiga kunako Msimbazi katika msimu mpya, lakini pia huenda akabaki Yanga, akaendelea wakaongeza mkataba na akaendelea kuitumikia Yanga. Lolote pia linawezekana. Vipi kwako wewe mdau wa Swahili Media na mfuatiliaji soka pia, ungependa kumwona Ibrahim Ajibu akikipiga kunako timu gani? Je, aende kwa mabingwa wa sasa Msimbazi, Simba Sports Club, au aendelee tu kukipiga Yanga? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nizia Morris, asante kwa time yako.